Mechi haikuwa rahisi. Tumeweza kucheza, tumeweza kupambana, tumeweza kupata pointi 3. Naam.
Ndio bwana, kwanza hongera sana kwa jambo kubwa ambalo umelifanya, taifa zima la Tanzania kwanza limeweza kukupongeza. Labda kitu gani ambacho kilikusukuma kuweza kuwasaidia Majimaji?
Mimi sijawasaidia ila tu imetokea kwa sababu kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Au sio bwana? Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hicho nilitoa sio kwamba nimesaidia.
Yeah.
Sio nimesaidia.
Umefanyaje? Umefanyaje?
Nimetoa.
Ana nini?
Sijasaidia.
Bwana, watu wanafurahi kama hivi.
Bwana, huyu rafiki yangu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Timu ya nyumbani, timu yangu ile, na mule kuna wadogo zangu wengi ambao wanahitaji kuwa kama mimi kufika hapa nilipofikia. Kwa hiyo kuna vitu vingi niliguswa kutokana na wale wadogo, sababu isije siku wakaanza kuchukia kazi ya mpira. Wakaona kumbe mpira nao ndio iko hivi. Kwa hiyo ni changamoto tu. Kwa hiyo niliweza kuongea nao kuwaeleza kwamba hizi changamoto za mpira, kazi yetu ndio iko hivyo. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kupambana.
Ndio.
Yeah.
Labda una neno lolote la kuwatia moyo, kwa sababu wapo wanaofikiria labda kuna kutokana na changamoto wanaweza kufikiria labda tukate mpira, tukate tamaa. Labda wewe bila shaka umeshawahi kupitia vitu kama vile ambavyo kama kuwatia moyo hivi.
Safari yangu yani tuseme katika sisi wachezaji wa mpira, kila mmoja ana safari yake na safari ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba dogo zangu wasikate tamaa. Hizo changamoto zinazotokea ni kawaida katika maisha. Na kila mmoja katika sisi wachezaji changamoto tumepitia na tukuweza kufunga, tukuweza kukata tamaa, lakini kuna watu ambao waliweza kutusupport mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo na wao mimi nawaomba wasikate tamaa, waendelee kupambana. Ipo siku Mungu atawajalia watafikia hapa na zaidi ya hapa nilipofikia mimi.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia sasa, mnaenda kucheza michezo ya kimataifa kwa maana hapa nyumbani mshapata pointi 3 kule ugenini. Kitu gani ambacho nyinyi kama wachezaji mmejiambia, lakini wana Simba unawaambia nini?
Cha kwanza mimi naomba wana Simba waweze kuendelea kutupa support. Sisi tunajua, tunatambua kwamba tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo kwetu sisi tunapambana kila siku. Tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunafuata yale maagizo ambayo mwalimu anatuelekeza ili tuhakikishe tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo naomba wana Simba, kwa Watanzania wote waendelee kutupa support. Sisi ndo wachezaji wao, hii ndo timu yao. Kwa hiyo waendelee kutupa support. Mimi na imani kwamba na support yao sisi tutaweza kufanikisha lengo letu.
Bwana Nyoni, mimi kwanza nimependa leo kuona combination yako wewe na Jonas Gerard Mkude.
Yeah.
Naomba uniambie ni kwa kiasi gani leo hii leo combination yako ama huyu na Jonas Mkude hii leo?
Sisi wote wachezaji, na tunapokutana ndani ya uwanja tunapewa maelekezo ya kucheza. Kwa hiyo sisi tunafuata maelekezo ya walimu wetu wanaotuelekeza tucheze. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kucheza. Kwa hiyo kama kuna combination fulani imeonekana ambayo nzuri, tunashukuru Mungu, lakini kikubwa tumefuata maelekezo ya mwalimu ambaye ametupa.
Ndio.
Naam.
Wanasema labda pengine kulingana na aina ya kikosi ambacho kilikuwepo leo, wachezaji wengi wengine majeruhi, wengine pengine wamekaa bench muda mrefu na leo wameanza wamefanya vizuri kwenye mechi ya leo. Nadhani kwa mechi zinazofuata dhidi ya Vipers, wachezaji hawa walopona wataongeza kasi gani kwenye kikosi chenu?
Uzuri wake timu yetu ina kikosi kikubwa kipana. Kwa hiyo mimi na imani kwa ingizo jipya ambao wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye injury na wameweza kurudia, na imani kikosi chetu kitazidi kuimarika. Na kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba isitokee tena injury katikati hapa, ili tuweze kuwa na muunganiko mzuri na tuweze kufanya vizuri katika mechi zetu hizo zinazokuja.
Bana, mchezaji namba 14 ambaye ameingia kipindi cha pili, ambaye tunaweza kusema ni mechi yake nyingine hii ambayo hajapata muda mrefu kucheza, ni usajili mpya wa klabu ya Simba. Unamuonaje? Unamtazamaje kama mdogo wako?
Yule mdogo wangu anakuja vizuri, lakini kikubwa naomba wana Simba waweze kumpa time, yani waweze kumpa muda. Wampe muda, mimi na imani ana makubwa zaidi. Ataweza kuisaidia sana Simba huko mbeleni. Kwa hiyo naomba waweze kumpa support ili aweze kuendelea kufanya vizuri.